Asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naomba kusoma kwenu wasifu wa mpendwa wetu Gardner Gabriel Habash. Gardner kama alivyozungumza hapo awali Harris Kapiga, alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 1973 akiwa ni mtoto wa pili kati ya tano wa mzee Gabriel Habash pamoja na late Clementina Habash. Gardner alipata sakramenti zote za Kikristo kwa utaratibu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto Karin pamoja na mjukuu Caleb. Wote hawa walipata neema ya kulelewa na Gardner kwa upendo mkubwa sana. Katika maisha yake alikuwa na taaluma mbalimbali, lakini yeye alikuwa mhasibu kitaaluma, lakini kutokana na kipaji chake kikubwa alichokuwa nacho katika tasnia ya habari na utangazaji, aliendeleza ndoto hii katika kuwa mtangazaji katika redio mbalimbali. Chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali za kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms mbalimbali ikiwemo Naweza na Sitetereki. Hizi zote zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Gardner alikuwa mwaminifu, alikuwa na upendo mkubwa, alikuwa na umahiri na commitment ya kazi yake ilimfanya ajulikane sana na apendwe kuwa na rafiki wengi mpaka sasa hivi umauti ulipomfikia. Umahiri wake huu katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini, mpendwa wetu Gardner kuwa mwalimu mzuri sana kwa vijana wengi. Thank you. Kwa vijana wengi mbalimbali, na ameshiriki katika kampeni mbalimbali za kitaifa ikiwemo kuhamasisha utalii wa ndani. Sauti yake maridhawa iliyojaa mamlaka ilimvutia kila mtu na alipenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyovifanyia kazi. Tunaweza pole sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Bosi wake Kusaga naye alisema kwa huzuni kubwa, tumempoteza mmoja na rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Kipaji, uwezo na sauti ya Gardner vilipendwa sana na watoto wake Kusaga, na alikuwa pia rafiki mkubwa kwa Kusaga pamoja na mke wake, na kamwe Gardner hakuwahi kumuita Kusaga boss. Walikuwa ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na walicheka sana. Majizo naye wa EFM anasema wanatambua na wanathamini mchango mkubwa wa Gardner katika tasnia hii ya habari na utangazaji, lakini kwao katika miaka 10 ya EFM amekuwa na mchango mkubwa sana kipindi kile akiendesha kipindi kile cha Ubaoni. Sisi kipekee kama familia tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa na Gardner, na jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake. Pamoja na utumishi katika jamii ya Watanzania ulikuwa ndani ya mpendwa wetu Gardner. Katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake ambapo walipenda wasionewe ila waweze kuwa wanajaliwa sana, na alisisitiza kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio ili kuweza kufikia malengo watu ambao wamejiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu walikuwa wanakuja kutafuta msaada au kutafuta maisha hapa mjini, na aliweza kuwaunganisha watu wengi ambao pia aliwasaidia. Lakini pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama ya kwake. Kwa kweli sisi kama wadogo zake na ndugu zake tulifaidi sana msaada wa kifedha aliyokuwa anatupatia, especially pale mambo yalipokuwa yanakwama kabisa. Wakati mwingine alikuwa anasaidia kama vile anatoa mkopo ili urejeshe baadaye, lakini akiona bidii zako na kujituma kwako, wakati mwingine ule mkopo aliufuta kabisa. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo, ila sisi kama ndugu na jamaa zake tunamtambua kama msaada, destiny helper kwetu na anayejituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu Gardner, ila itoshe kusema jina la Bwana yetu Yesu Kristo Isifiwe kwa maisha ya Gardner. Mimi ni mdogo wake Celine, Dr. Celine Mandara. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitoa shukrani za familia kwa mchango wenu ambao umetoka kwenu kwa ajili ya Gardner. Kama nilivyokwisha kuzungumza mwanzoni kanisani, nadhani kwanza ni shukuru kwa sababu sisi tuna imani ya Kikristo, na pia nimshukuru mchungaji kiongozi wa shirika wa Mbezi kwa kuweza kutuongoza kwenye ibada ya kumsindikiza ndugu yetu Gardner. Pili, naishukuru sana familia ya Clouds tangia msiba umeanza, tangia akiwa hospitali, msiba ulipoanza, walikuwa pamoja nasi bega kwa bega, hawakutuacha nyuma hata dakika moja. Kila muda tulikuwa tunawasiliana, mnaendeleaje, kitu gani kimekwama, tuongeze nini, tupunguze nini. Kweli nawashukuru sana sana Clouds Family, asanteni sana. Pia nawashukuru sana RG Brothers, tangia msiba pia umetokea, wamekuwa karibu na sisi sana. Kila siku wamekuwa pale nyumbani kufanya kinachowezekana, kushirikiana na Clouds, na wamekuwa collaboration nzuri pamoja na Clouds. Kwa hiyo RG, naomba niwashukuru kwa njia ya pekee pia. Hospitali ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute ndio aliyompokea pale na mpaka mauti tunampata pale. Tunawashukuru sana uongozi wa Jakaya, especially Dr. Kisenge mkurugenzi, Dr. Smith ambaye alihangaika naye mpaka mauti unamkuta. Lakini kwa shukrani za pekee kwa kaka yetu Hamisi Kindoroko. Hamisi ndio alianza kuona hali yake ilikuwa inaanza kubadilika na ndio alihangaika kumpeleka hospitali na alifuatilia maendeleo yake mpaka hapo mauti ulipomkuta. Kwa hiyo Hamisi, tunakushukuru sana na familia Habash tunakushukuru sana. Pia niwashukuru waombolezaji wote kwa kushirikiana nasi tangia msiba ulipoanza mpaka sasa tunapoenda kumpumzisha mpendwa wetu Gardner kule Rombo. Tunaomba muendelee kusimama nasi mpaka hapo tutakapomaliza msiba. Pia namshukuru mkurugenzi wa ATC na shirika la ndege kwa kuweza kusafirisha mwili, na naamini wamesimama nasi tangia mwanzo pia wa msiba. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimama nasi katika kipindi hiki kigumu, tunamshukuru sana. Asanteni sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amen.